Naitwa Wende Shisaeli, ni meneja huduma kwa jamii wa kampuni ya Tigo. Leo tuko hapa kuzindua mradi wa shindano letu la Tigo Digital Change Makers, shindano ambalo linalenga kutafuta wajasiriamali jamii ambao wana miradi inayolenga kubadilisha jamii yetu. Na miradi hii tunayoitafuta ni miradi inayoendana na mkakati wetu wa uwekezaji kwa jamii ambayo inalenga katika kuangalia maeneo matatu ambayo ni elimu, ujasiriamali pamoja na ushirikishwaji wa wananchi kwenye sekta nzima ya TEHAMA, yani digital inclusion. Na shindano hili litaendeshwa kuanzia, tutakuwa tunapokea maombi kuanzia leo tarehe 18 mpaka tarehe 21 ya Novemba, na itakapofikia tarehe 21 ya Novemba dirisha la maombi litafungwa rasmi kwa ajili ya kuanza sasa kuprocess hayo maombi, na hatimaye inapofika mwezi Disemba tunaweza tuweze kuwa na washindi wetu wawili. Mshindi atapata dola 20,000 ya Kimarekani, na pesa hiyo ni kwa ajili ya kumwezesha sasa kuendeleza mradi wake ambao atakuwa ameusubmit kwetu au ameuleta kwetu. Kwa hiyo tunawaita, tunawahamasisha Watanzania wote popote walipo, haijalishi uko wapi, ili mradi tu uwe Tanzania, uweze kuibua changamoto ambayo iko kwenye jamii yako na utuandikie mradi ambao labda kwa sasa hivi umeshaufanyia majaribio au na prototype kama ni mradi ambao unalenga ICT moja kwa moja, uweze kutuambia ni jinsi gani ambavyo unataka au unalenga kubadilisha jamii inayokuzunguka. Kwa miaka iliyopita tulikuwa tukitafuta wajasiriamali jamii wenye mawazo na sio wenye miradi tayari. Na tumeona hii inatupa changamoto kwa sababu mtu anakwenda kwenye incubator, anatakikana akae kwenye incubator mwaka mmoja. Na kama akiwa na wazo tu ambalo alikuwa hajalifanyia hata majaribio, inakuwa ni shida kuweza kutekeleza hilo wazo lake au kuwa na mradi inapofika muda mmoja wa kutoka kwenye incubator. Kwa hiyo tumeona ni vizuri sasa kutafuta ile miradi ambayo kama ni IC, inaendana na TEHAMA au ICT moja kwa moja, ina maana kwamba awe na prototype tayari. Na kama ni mradi ambao hauonyeshi moja kwa moja matumizi ya TEHAMA, lakini ina potential ya kuonyesha matumizi ya ICT huko mbeleni, awe angalau ameshafanya pilot au jaribio ambalo anaweza kuwa na baadhi ya information au mambo kadha wa kadha ameshahakikisha na kuona kwamba kweli hii suluhu unayotaka kuitengeneza ni suluhu ambayo inaenda kutatua changamoto iliyoko kwenye jamii na sio kitu ambacho amefikiri tu na kuona na bila kuweza kukitest na kujaribu kuona kwamba kweli kina address tatizo ambalo liko kwenye jamii.
Jina langu naitwa Caroline Charles, ni mwanzishaji wa taasisi ambao inaitwa Apps and Girls. Kilicho ni inspire kuanzisha Apps and Girls ni kwa sababu hata sasa hivi bado idadi haijaongezeka, lakini tulikuwa tuna idadi chache kabisa ya wasichana au wanawake na ambao wako kwenye sekta ya TEHAMA, wakawa wachache sana, na tulikuwa tuna ma role models ambao mtu anaweza kuangalia like huyu anafanya hiki amesucceed kwenye TEHAMA na mimi acha nimwangalie na yeye ni succeed niko hivi. Sasa nilivyoanzisha hii Apps and Girls nilikuwa nataka niongeze wasichana wengi ambao wanasoma masuala ya TEHAMA, niongeze wanawake wengi ambao ni wajasiriamali, wanatumia teknolojia kwenye ujasiriamali wao, na also kutoa ile belief kwamba msichana hawezi kufanikiwa